Shoga, sina nakwambia hivi, yaani jamani mimi maisha yangu yamekuwa magumu. Mume amenyang'anya mtaji wote. Sasa hivi sina mtaji wala sina chochote cha kufanya nyumbani kwangu.
Ha. Atakuwa anaupeleka wapi? Afu sijakwambia. Mume wako siku hizi mbona ananifuatilia? Anataka nini kwangu? Mume wangu mimi. Ndio, siku ile mara mwisho nilikuja pale kwako. Wakati natoka alinifuata nyuma akaniomba namba.
Mume wangu
Ndio, ananitongoza.
Peter nayemfahamu haiwezekani, labda kama ni ndugu yake Peter, ila sio Peter nayemfahamu. Mume wangu hawe, labda kama unataka kushare na mimi hapo nitakusikia, labda unataka kushare na mimi.
Uamini mama? Ngoja nipigie, nyamaza, tulia nipigie. Halo. Mambo. Mimi niko poa, sijui wewe. Samahani, naomba mchana leo uje nyumbani kwangu. Asante, nitashukuru sana. Karibu.
Sio yeye. Kwanza hata sauti niliyosikia sio ya Peter. Sio yeye.
Subiri mama, utaona.
Jamani, sio mume wangu. Sio yeye na hawezi, hawezi.
Simsingizii.
Na anavyokufahamu wewe kama rafiki hawezi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, vipi?
Freshi.
Karibu.
Yani baby, nilipopokea simu yako tu moyo wangu ukaweseka, nikasema mashallah. Yani ni kama vile sijui nimepata nini hata nisemeje. Na mimi leo umeniandalia zawadi nzuri, ndio maana ukanipigia simu nzuri. Alafu yani kale kama mwanamke, yani kasikupe wasiwasi kabisa yani. Yani usiwe na wasiwasi, yani kale mimi nililazimishwa tu kukaoa. Yani sikapendi. Yani karibu kwanza hata kafupi sasa. Keusi. Ukipiga busu kama unachota maji kisimani. Yani kapo kapo tu, yani hata akajui mahaba, unaingia ndani hupokelewi, unaona? Lakini wewe mtoto mzuri umeingia ndani umenipokea kwa bashasha kutosha.
Hapo hapo umepokelewa, umefanya nini? Sijai kukupokea, sijai kukupokea.
Nilikwambia mwanaume mwenyewe ndio yuko hivi.
Wewe mwanaume una